Halo dada Samani. Yeah. Okay dada Samani sana. Naweza nikakuuliza swali fulani?
Yeah.
Ya, nilikuwa naulizia yule rafiki yako ameolewa?
Bado.
Ah, okay, vizuri. Sasa nilikuwa nataka unisaidie. Naomba ongea naye kwa maana mimi nimefikia kumpenda sana na pia natamani kumwoa au mke wangu wa ndoa.
Ah, ngoja. Hapo sijakuelewa. Unasema kwamba unataka nikufikirie au unasema umempenda rafiki yangu?
Ah, nimependa kile kifaa kile pale kile.
Si hebu mimi nashindwa umeniita mimi.
Yes.
Tuko wawili, mimi na yeye. Hujamuita yeye, umeniita mimi. Kwa hiyo unataka uongee na mimi au unataka uongee na yeye?
No, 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 no.
Sijakuelewa.
Mimi nampenda yule rafiki yako yule kifaa yule pale. Ndio maana nilikuwa kwambia kwamba uniunganishe naye sababu mimi nampenda sana, nataka nimuoe au mke wangu wa ndoa.
Uko sikukoseana adabu? Eh? Kwamba wewe mwanaume mzima mwenye mdomo au wewe domo zege. Wewe umeshindwa kumuita mwenyewe, unataka mimi ndo nikukuadie. Kwa hiyo mimi ndo kuadi na kuuliza? Naongea na wewe kakangu, ina maana mimi kuadi?
Okay, sorry.
Eh?
Sorry.
Hivi kweli una akili wewe kaka kabisa, ni mzima kichwani mwako au kidogo zimepungua?
Yes, akili nazo tena sana na mwaka huu nimemaliza chuo kikuu. Yes.
Abegi eti chuo kikuu. Chuo kikuu utakuwa wewe bwana eh? Kwanza iko chuo kikuu chenyewe hata machizi wenyewe unamaliza. Milembe umejaa watu kibao waliosoma chuo kikuu sembuse wewe.
Kwa hiyo dada, unaonyesha mimi ni kichaa. Kichaa.
Kwani wewe ukijiangalia unajionaje? Hmm? Ukijiangalia kabisa na hivyo viyeboyebo vyako na hizo moka zako ulizovaa, ukijiangalia vizuri, wewe unajionaje?
Hey, yebo yebo. Hii ni foengo hii, nimenunua bei kali sana hii.
Oh my God, eti foengo. Foengo utavaa wewe eh? Wewe huoni aibu kakaangu eh?
Okay, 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 samani, samani.
Tena barabarani, wewe unataka umoe, unamjua yule? Hebu muangalie na macho miwani yake kama kobe vile. Una hata aibu eh?
Okay, please. Sorry, sorry, sorry.
Umeona watu barabarani unapalamia eti oh, nataka niunganishe. Bwana hata ungeniambia mimi kidogo ningekufikiria eh?
Sorry, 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 sorry basi.
Sori kitu gani? Sori ya kiatu au ya nini? Sia nikwambie kaka, jiheshimu, umenisikia?
Okay dada, samani basi.
Ndio kazi yako, si ndio? Ndio kazi yenu kumbe nyinyi nauliza? Eh?
Please dada, naomba usiseme kama basi.
Muone kwanza, uone hata aibu.
Kama nikukosa basi sorry.
Mwanaume mzima,
Mimi nina heshima zangu.
hizi ngoma za gari kwa taarifa yako, chezea wao wengine. Una hata aibu.
Dada samani please.
Unaona watu barabarani, oh nakupenda, nataka nikuoe, ndio unavyodanganya eh?
Okay, nimekosa samani, samani, samani. Oh, oh.
Hivi vyekundu, wewe chezea hivyo vyeupe ambavyo havikuchafui. Vyekundu vitakuchafua.
Okay, please dada unisamee.
Hebu jiangalie level zako nitamuona.
Nisamee.
Una hata aibu. Na miwani kama kobe. Oh.
Hey, jamani.
Jione kwanza, mjana mwingine.
Dada asiyekuwa na huruma kwa matusi.
Sasa mimi ningefanya nini eh?
Ebu, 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 ebu.
Kuharibiana siku asubuhi asubuhi saa hizi maana yake nini?
Naomi.
Achana naye bwana, mwenda azimu yule. Ah.
Yaani kama mwanaume anakuambia anakupenda, yaani hadi mpaka umtukane kwa kweli.
Tina, hivi mtu kama yule unavyomuona eti nataka ananiambia mimi eti nataka nikuoe, eti nakupenda sana. Eti nimekuona moyo wangu, oh ukashituka na kupenda, unajua wewe mrembo.
Hey.
Hivi kweli mimi uko na mtu kama yule?
Sasa kama mwanaume anakupenda ndio mpaka umtolee matusi kwa kweli?
Tina, sikushangai, wewe ndio kawaida yako bwana.
Bwana ni mwanaume mzuri tu.
Ya, come on. Tina, mimi ni makavu live.
Oh.
Mtu akileta zake mimi napiga makavu na maliza.
Okay.
Twenzetu bwana, kwanza mimi njaa inaniuma.
Ipo siku utapigwa.
Ah.
Dada. Dadangu, mambo vipi?
Nikusaidie nini?
Sio nisaidie nini? Cha kwanza acha nitambulishe kwanza. Mimi naishi pale vile kuna ile nyumba ile pale unaiona? Sasa siku mingi sana mimi nakuona unapanda unashuka unapanda, nikasema siku moja lazima nikushtue na ndo sio kama ya leo. Nahisi kwamba ni siku ya baraka sana kwangu. Ushaona? Sababu mimi sina mengi ya kusema isipokuwa tunaweza kusema kwamba nakupenda
Kwa hiyo wewe kwanza kabla kuja kuongea na mimi umejiangalia kwenye kioo kwanza sura yako.
sana tu. Ndio maana nimekuambia naishi pale, yani nilipita mara nyingi sana nikakuona, unaona? Kwa hiyo nimekuachia muda sana, ushaona?
Kweli kakaangu umechanganyikiwa. Yaani wewe ukijiangalia kwanza, wewe ukijiangalia Kuanzia chini kwenye hizo mwaka zako, eh? Kwenye hiyo midabweda yako uliyovaa na hiyo lishati lako eti I am not a prince, I am a king. Eh? King utakuwa wewe bwana, eh?
Mbona unanitapa?
Unavyojiona wewe una hadhi ya kuwa na watu kama sisi. Eh? Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi.
Umeshaniita king.
Hebu umeniangalia vizuri kwanza.
Kuangalia mara ngapi nisha kwamba nishakuona kila mara unapita pita hapo kwa wajipitisha wewe nadhani.
Kwa hiyo wewe ukaona kwamba yule dada anapita pita ndio nina hadhi ya kuwa naye. Hebu jiangalie vizuri kaka, sio unapalamia palamia watu tu.
Hizo dharau hizo sasa. Dharau hizo. Ndio maana sipendi kuongea na wasichana kama nyinyi. Dharau tu. Sasa mnatia pesa mbele kuliko mapenzi ya ukweli. Nyie vipi nyie?
Nimekuuliza mimi siongei na wanuka nuka jasho kama wewe.
Ah.
Sawa? Tafuta hadhi zako, sio mimi. Eti mimi ni king. King utakuwa wewe au wewe king wa mashalauwalo?
Sasa kumbe
Jitazame vizuri kaka, usije ukanipotezea muda wangu. Mimi siongei na vijitu kama wewe.
nakusoma unajua kumbe. Nanukia sigareti toka mbele yangu kwanza.
Wewe mkubwa wewe.
Kwenye begi hamna kitu, pombe mtupu.
Wewe unaangalia wenye level zako.
Nenda huko.
Wewe ukimwona tu
Kwanza nilikuwa nakutest tu ukiruka njia wewe usiku. Mchana unalala usiku unatanga na njia.
una wazimu wewe.
Nenda huko.
Tafuta level zako, una wazimu na bahati yako leo, shauri yako.
Anga zangu nenda huko na miguu haina vipi.
Ndio nitakuonyesha. Tafuta hadhi zako, sio unapalamia watu ambao sio saizi yako.
Nenda basi chukua time sasa wewe.
Kichaa mkubwa wewe.
Ala.
Miguu yenyewe mekundu.
Ona miguu. Haina vipi wala nini?
Hivi bahati yako leo na siku nyingine ole wako urudie kunisimamisha.
Miogo tu nenda huko. Ona mwendo. Ona sasa. Hilo.
Vipi?
Hali ya hewa nzuri sana.
Ya. Ni pazuri kwa kweli. Ni pazuri kwa kweli.
Naomi, naomba njoo please.
Umeitwa na huyo kijana.
Njoo.
Kubali wito, kata maneno. Nenda, nenda. Nenda, nenda. Naomi.
Ya Naomi, naomba please usinichoke. Nimekuja tena kwako kwa ile ile jambo moja tu. Naomba ongea na rafiki yako. Yaani asikia ananichanganya vibaya sana. Yaani tena sana. Hata usiku sipati usingizi kwa ajili yake. Ha? Please ongea naye.
Hivi wewe niongee na wewe mara ngapi kwamba mimi sio kuadi? Eh? Lakini bado tu unanifuatafuata, unataka nini wewe? Niongee na wewe mara ngapi eh?
Hata kama Naomi, mimi kama nakufuata wewe ni sababu mko pamoja na yeye. Ukiniunganishia naye wewe, ukinifanya mimi niongee naye itakuwa simple.
Kweli wewe kichwa ngumu. Sikia nikwambie. Mimi sio kuadi. Sawa? Una bei gani kwanza?
Mimi nina bei gani? Mimi kwani ni biashara tena?
Hujanisikia, una euro ngapi?
Naomi, sikiza nikwambie. Pesa kwangu si tatizo. Ili mradi tu nimpate Tina, sawa?
So ulifikiriaje? Wewe ulifikiri sama nzima hii mimi nikae tu napigwa na jua?
Ah, pesa hii hapa Naomi, hatugombani mama, hatugombani. Pesa hii hapa, chukua euro 100 hii. Sawa? Ha?
Okay, twende.
Okay, hapo umeongea la maana sana na nitakuongezea zingine.
Twende huko. Tina, kutana na Mr. John. Wewe ndio mchumba wangu na very soon tutaoana.
Wow, rafiki yangu.
Kutana na rafiki yangu Tina.
Hongera sana.
Na asante.
Naomi, lakini sivyo ambavyo mimi na wewe tulivyoongea. Ha? Mimi kama niko hapa ni sababu ya Tina, lakini si kwa sababu yako wewe.
Eh?
Yes.
Unasemaje wewe? Eh?
Nimesema hivi, niko hapa sababu ya Tina, bali si kwa ajili yako wewe, okay? Hey.
Tina, unaona wanaume jinsi walivyo?
God.
Yaani wewe kila siku unanisumbua unanitaka eh? Leo tu kukubalia na leo unataka kunibisha mbele ya rafiki yangu.
Lakini mbona mimi siwaelewi?
Nashindwa kumuelewa huyu mwanaume. Yaani wewe usimuone mwanamke mzuri tu unataka kumtongoza, si ndio? Kila mwanamke wewe ukimwona barabarani nakutaka, nakutaka. Unamsikia anachosema? Hebu nini?
Pesa tena euro 100.
Nilipomkubalia tu amenipa hizi hela. Nashangaa sasa hivi amekuona tu na wewe amekupenda.
Sikiliza Naomi. Naomba pesa yangu niondoke.
Unasemaje?
Naomba pesa zangu niondoke.
Upati kitu hapa.
Wewe.
Hebu lione kwanza. Ishia zako kule.
Wewe unaonekana maisha yako utakuwa mwanamke mkorofi sana, mchafu kama harufu ya choo.
Mkorofi umenifundisha wewe. Toka zako kule bwana, tupotezea muda sasa hivi. Nenda bwana. Ah. Wanaume wana hii.
Naomi, mbona ni mwanaume mzuri tu, kijana mzuri kweli kweli.
Tina, hivi wanaume hao ndio kuolewa nao kabisa? Unajisebia una mwanaume, wanaume wa hivi. Hizi tabia za ajabu ajabu kweli.
Ya, sema tabia yake ndo mbaya, kama ndo sasa anataka aje akuchonganishe ni vibaya kwa kweli.
Kila mwanamke akimuona asione mwanamke barabarani tayari jicho linamtoka. Asione mwanamke mrembo tayari jicho, utaishi naye kweli mwanaume hivi? Kabisa? Unajisabia mume wako. Aende zake kule. Jamani, nitawamisi miaka 3.
Yaani wewe acha my dear. Nakwambia mi kwangu naona miaka 3. Oh my God. Ni mingi sana. But kitu ambacho nitakwambia ni I wish you all the best.
Rafiki yangu, nitakukumbuka sana tena sana, naumia.
Lakini mje kunitembelea Amsterdam sio mbali hapo, mje kunitembelea, msijifanye wavivu.
Naomi, nakumisi rafiki yangu.
Mimi pia nitakumiss.
Nikupe kisi ya mwisho.
Nitarudi.
Tina, nimefurahi sana tena kukutana na wewe mahali hapa. Pia kuna kitu ambacho nataka nikueleze.
Oh, eleza tu John, usio na shaka.
Kwanza samahani kwa yale ambayo yametokea siku ile tu nilikuwa mimi wewe na Naomi. Kusema kweli, nimeshangaa sana kuona jinsi rafiki yako alivyobadilisha maneno na kusema kwamba mimi ninamtaka yeye. Mimi lengo langu lilikuwa ni kwako wewe.
John, tuyasahau yote yaliyopita. Ndio hayo tu ulitaka kunieleza?
Hapana Tina, si hivyo. Na siwezi kusema sema naweza nikasahau kwa maana nimeumia sana. Mimi lengo langu ni kwamba nakupenda sana Tina. Nakupenda kweli vya kutosha. Na natamani pia nikuoe.
Hivi nyinyi wanaume mnafikiria kwa wanawake ni vidaladala?
Hapana.
Vidaladala eh? Ambayo utapanda ushuke, ulipe pesa zako upande ushuke, si vile?
No.
Ngoja nikwambie, umeanza na rafiki yangu, unaona na mimi pia utuchanganye. Eh? Hapana. Mimi siwezi kutoka na wewe kimapenzi, unasikia?
Sikiliza nikwambie Tina, mimi nakuheshimu sana. Tena heshima yako naithamini sana ndani ya moyo wangu. Nakupenda. Ndio ilikuwa sababu ya kumwambia rafiki yako aje niongelee na wewe. Ila nimeshangaa amebadilisha maneno. Sikuelewa chochote pale. Siku ile nimechanganyikiwa kweli ndani ya kichwa.
Sikiliza nikwambie, Naomi ni rafiki yangu ambaye napenda sana na muaminiaga sana, najua hawezi kusema uongo.
Naomi, yule Naomi yule. Sawa tu. Ila ujumbe nakupenda Tina.
Kwa heri.
Sikiliza nikwambie Tina, sikiliza nikwambie.
Kwa heri, unanipotezea muda.
No, usiondoke Tina.
Kwa heri, kwa heri.
Tina njoo kwanza basi, usiondoke please njoo. Oh, Naomi hapa. Naomi, Naomi, huyu Naomi.
Naomi, nifurahi tena kuona.
Yeye nakwambia unizidi maana niliwamisi.
Eh?
Toka nimerudi sijamuona hata mmoja.
Kweli? Mwenzangu, habari za shule?
Nashukuru Mungu chuo kimeisha, sasa hivi niko free, yani ninajiona niko mweupe sasa hivi.
Eh?
Yeah.
Unajua habari?
Habari gani tena?
Mwenzetu kashaolewa.
Eh?
Eh, mwenzetu kaolewa.
Usiniambie. Tina huyo ameolewa.
We acha. Eh.
My God, jamani sijui atakuwa ameolewa na king'asti gani hicho.
Hey, nakwambia mwenzangu.
Ah.
Hey, umebaki wewe tu.
Jamani, kwa hiyo vikao tena vile vikao vyetu mambo yetu yale nini hamna tena.
Ah. Hamna kabisa. Mwenzetu katulia kwenye ndoa.
My God, hivi nitamuona wapi sasa?
Nitakupeleka usijali.
Yeah, itakuwa basi vizuri sana ukinipeleka ukinipa address ili niwahi tu mimi mwenyewe.
Wewe usijali tu.
Okay. Sio mbali.
Sio mbali.
Haya, hongera zake bwana. Ila mimi lazima nimuone nikampongeze mwenyewe.
Hey.
Vipi na wewe umeshapata kibarua?
Yaani hapa nimeshapata kibarua sehemu fulani hivi.
Wow.
Yaani hapo ndo mishemishe hapo.
Ya sio mbaya. Na mimi ndo nimeingia hivyo mtaani, najua mtaa utanipokea vizuri, nianze kuhangaika, hangaika kutafuta kujishikiza sehemu.
Hey.
Ya, lakini lazima jiji la Holland lijue kwamba Naomi is back.
Hey. Eh? Hey. Haya bwana.
Poa basi niache nikuache.
Haya.
Bye.
Lilian! Lilian!
Amewifi. Nakuja.
Njoo bwana, tumechelewa.
Bado nafungulia mgeni.
Mgeni gani?
Wifi, una mgeni?
Mgeni? Wow! Naomi.
Na.
Karibu rafiki yangu. Karibu.
Eh. Besi nasikia umeelewa hata kunialika kwenye harusi yako.
Shoga yangu. Nimekupigia simu mara nyingi ila hujapatikana.
Ah, okay. Yeah, nimekumbuka. Nakumbuka kipindi hiko ambacho umenipigia, simu yangu ilikuwa imeingia maji. Yeah, contact zote zikawa zimefutika.
Unaona? Mimi sina matatizo.
Yeah, kweli.
Okay. Acha basi nikutambulishe mume wangu. Huyu hapa ndo mume wangu, anaitwa David, na yule pale ndo wifi yangu anaitwa Lilian.
Okay. Okay.
David, huyu hapa ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Naomi.
Naomi.
Yeah. You can call me Naomi. Nice to meet you, shemeji.
Aya, nashukuru sana. Karibu tena nyumbani.
Asante.
Nashukuru kwa kufamia.
Asante.
Lilian, mletee mgeni kinywaji.
Ne? Okay.
Sijui ungependa kunywa kinywaji gani?
Mi orange juice tunatosha.
Okay.
Mletee wine.
Tina, ujache tu mambo yako. No bwana, mimi situmii wine siku hizi.
Okay. Mambo ya shule.
Ah, yani usitaje kabisa jambo la shule, maanake hapo utanichosha kabisa. Ya, nashukuru tu Mungu saizi nimemaliza, niko free kabisa.
Oh, vizuri.
Yeah.
Yaani umetukutana na sisi tumetafuta kutoka.
Okay.
Yaani tulikuwa tunaalikwa, tulikuwa naenda kwenye harusi.
Ya, mna shida. Nyi mwende tu, mi next time nitakuja tutaongea we mpaka asubuhi.
Amna, sisi hatuendi tena.
No, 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 no. Sikia tena. Nyinyi, mimi nimeshapajua kwenu, sawa? Kwa muda wote siku nyingine mimi nitakuja. Mna haja nyinyi ya kucancel sherehe yenu, isitoshe mmeshapendeza wenyewe. Kwanza nimefurahi kukuona.
Tutaenda baadaye basi.
Yeah.
Okay. Okay.
Naomi. Ah, no. Nakumbuka. Niambie. Ah, niko nyumbani. Ah, namuona yuko jikoni huko. Sehemu gani? Okay basi. Mimi nakuja. Okay, baada ya dakika 2 nafika basi. Sawa. Ah, bye.
David,
Nini?
unaenda wapi?
Natoka kidogo.
Mbona nilikuwa kuandalia chakula mume wangu?
Ina maana chakula chako ni cha maana sana. Hmm?
David, kweli unaweza kanijibu hivyo?
Hebu achana mimi bwana. Sawa.
Oh, Mungu.
Wifi. Vipi? Hujalala mpaka sasa hivi?
Namsubiri kaka yako.
Ameenda?
Mwenzangu. Katoka hapa toka mchana. Hata chakula cha mchana hajala.
Jamani.
Najaribu kupiga simu, simu yake haipiti.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Lakini mimi nafikiri atakuwa anatizama mechi na marafiki zake.
Anaona mechi na marafiki zake mpaka muda huu.
Ya, inawezekana wifi, si unajua wanaume.
Naona kama unamsemea kaka yako eh.
Amna wifi yangu, sasa kwa nini msemee kakaangu?
Haya.
Wewe unamjua mwenyewe kaka David na mechi. Atakuja.
Na mimi nitamsubiri hapa hadi atakapokuja. Sitoki hapa, nitamsubiri hapa.
Wewe subiri tu atakuja. Mimi nakwambia atakuja, utaniambia kesho.
Haya.
Basi mimi wifi, acha mimi nikalale. Si unajua mimi tena nakwenda.
Hamna shida. Kalale. Nitabaki hapa namsubiri mpaka nione muda ambao atarudi nyumbani.
Lakini na wewe ukalale jamani, usikae hapo usiku mzima.
Nitamsubiri.
Kumwema wifi yangu.
David. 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 Umetoka wapi na umelala wapi? Na kwa nini nimekupigia simu hujapokea?
Kwa nini tunafuatiliana kimaisha? Na kwa nini unanipigia simu? Hiyo sio shida yangu mimi. Umesikia?
Ila kweli Naomi, sijapendezwa kabisa na ulivyoniambia. Wewe ni mtu kweli wa kuolewa na David?
Laila, nadhani unashindwa kuelewa. Hivi unajua mapenzi wewe? Mimi nampenda David. Sio kwamba kwa sababu si mume wa mtu au ndio nini sijui kinizuie. Mimi nampenda David. Mimi sio ni ubaya.
Unajua kabisa Tina ni mke wa David.
Tina, Mke wa David.
Kwa nini unamfanyia hivyo?
Sasa mimi nifanye nini? Laila, ngoja nikwambie kitu. Mimi kuja kwako kuomba ushauri haimaanishi kwamba maneno yako ni sheria kwangu. Sawa? Wewe upende usipende, mimi nitafanya vile ninavyojisikia. Sawa? Na mimi najua haya ndio mapenzi ya kweli. Kama unampenda mtu, fight for him. Na najua kabisa kutoka moyoni mwangu he is my Mr. Right. Sioni ubaya. Nadhani umenielewa.
Sikia nikwambie, wewe ni rafiki yangu, lazima nikushauri. Na isitoshe hata yule Tina ni rafiki yako, kwa nini umfanyie hivyo? Ila sio vizuri na sijapendezwa kabisa na tabia zako.
Laila, sikia nikwambie. Mimi nimekuambia kama rafiki yangu, sawa? Na isitoshe mimi sioni ubaya. Mimi najua kama mtu unampenda, unatakiwa fight for him. Na mimi nampenda David, kwa nini nisimpiganie? Honey, mimi nimechoka bwana kukaa mwenyewe.
Mm.
Nataka tukae wote nyumba moja. Au unaonaje?
Ni tatizo sio kwangu. Tatizo ni wewe mwenyewe. For mimi, ukitaka hata leo tunaweza tukaenda nyumbani. Afu na ule kinyago pumbafu ule mtumtupe hata nje kabisa.
Kweli?
Yeah.
Oh, thank you baby. Ndio maana nakupenda baby wangu.
Hata na mimi pia.
Okay, basi acha mimi nimalize kujiandaandaa. Nikiwa tayari nitakujulisha lini na siku gani.
Yes. Ulikuwa tayari nishtue tu.
Okay, thank you baby.
Mm. Mm. Acha kuja nasikia simu imepigwa hapa.
Hebu leta. Hello?
Halo? Wewe ni nani?
Sema shida yako nini nikusaidie?
Mimi ni mke wa David. Nataka kuongea na David.
Sikia wewe kinyago. Hujaangalia saa kabla ya kupiga simu au ilikuwaje?
Wewe ni nani?
Naongea hapa mke wa David.
Kwa nini wewe unapokea simu ya mume wangu?
Hebu chukua time zako huko. Mbwa, umekosa kazi ya kufanya kuharibu stari za watu.
Naomba umpatie mwenye simu.
Bwana, sikia nikwambie, sisi tumepumzika sasa hivi, umesikia? Kama huna kazi nenda katafute kazi ya kufanya, sawa?
Halo? Halo?
Yaani akipiga tena hamna kupokea.
Sijali.
Hebu sema tu tulale sasa hivi. Watu kusumbua sumbua tu watu.
Kitu gani? Yule anakuwa anachia wanawake mpaka simu yake.
Kwani unipigia simu wewe?
Nilitaka nijue umelala wapi. Wewe ni mtu wa kunifanyia kitu kama hicho? Eh?
Mimi mtoto mdogo kunitafuta kwenye simu?
Hivi David, umalaya huu umeanza toka lini?
Sikiliza wewe.
Kuhusu simu wewe.
Wewe malaya. Napiga simu kila dakika nakutana wanawake ndio wanapokea simu yako. Mimi nakupigia simu mwanamke ndio anapokea.
Unasemaje? Wewe funga kinywa, unaita nani malaya wewe? Ha? Wewe mshenzi bado wewe. Tulia wewe. Nataka nikuumize wewe. Ha? Wewe na ujinga wewe.
Nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu.
Nitakuua wewe. Wewe unasababisha kuleta watu.
I miss my baby.
Halo?
Hello?
Unaongea na mke wa David. Nani mwenzangu? Naomi? Naomi yupi?
Usinishangaze. Kwani una wajulizi wangapi?
Ya, nimeuliza kwa sababu nafahamu Naomi mmoja tu ambaye ni rafiki yangu.
Ndio huyo huyo, ndio mimi ndio.
He? Yaani siku ile tulivyoongea ilikuwa ni wewe ndio tuliongea naye Naomi? Naomi huyu ambaye nafahamu rafiki yangu. Naomi.
Sikia nikwambie tena, mimi sina muda mchafu wa kuongea na wewe, sawa?
Naomi nakwambia, koma na mume wangu. Yaani wanaume wote umemaliza, yani kituo unaona ni kwa mume wangu tu ndio unafikia. Kaweka Naomi. Hivi ule umalaya niko narudia kukwambia umalaya utauacha lini?
Naomba unisikilize. Sina muda mchafu, sawa? Usiku kama huu nimemisi mpenzi wangu, sawa? Na sina haja ya kusikia sauti mbaya kama ya kwako.
Koma, narudia kusema koma na ukome kisu ulikoma kwa maziwa mama yako. Unasikia?
That is none of your business. Hiyo sio kazi yako, umenielewa? Isitoshe mengi utajua kutoka kwa David, sawa? Mimi sio mwalimu kwanza kuelekeza wewe, eh?
Hapana kunitilia kale ka kiuno kama mbuzi kwa panda mkilima Naomi. Koma na ukomazike kwa mume wangu. Unasikia?
Ngoja ngoja. Kama wewe kusoma uoni, hata picha uoni. Kalagabao utabakia hivyo hivyo, shauri yako.
Katoka chafu kweli. Mbona una roho kama ya shetani wewe? Amenikatia simu. Kaka Naomi kanataka cheza na mimi kweli. Aha, afadhali jinsi umejileta mwenyewe. David, kwa nini unaweza nifanyia hivyo? Upendane na rafiki yangu kweli?
Kwani ubaya uko wapi?
Ah, kwani ubaya uko wapi? Unasahau kama Naomi ni rafiki yangu?
Hebu niache kelele. Wewe nikitoka polisi, lazima nitoe ripoti. Aiza benki.
David, mimi ndo naambia hivyo.
Ah. Wewe.
Kituo cha polisi. Kweli.
Wifi. Vipi tena? Mbona mikono shavuni? Au mwenzetu mjamzito?
Afadhali ingekuwa ujauzito ningefurahi kwa sababu najua nitapata mtoto.
Kumbe
Kakaako.
kangu
Ndio.
kafanyaje tena?
Wifi. Unajua kwamba kakaako anatoka kimapenzi na rafiki yangu Naomi.
Kimapenzi? Ndio. Hey.
Wifi, nilikuwa nafaa usafi. Simu ya mume wangu ikaita. Mimi kupokea simu ameniteremshia matusi hayo.
Ah,
Busy eh? Mara wao natoka, mara wao msiniwekee chakula. Kumbe ni Naomi ndo anamfanya awe busy like that.
Ama kweli.
Jamani, makubwa Mungu wangu.
Lakini wifi, shauri kakako. Unasikia? Mweke kakako chini, umshauri. Unasikia wifi yangu?
Wifi yangu, wewe mwenyewe unamjua kaka David alivyokuwa mkorofi. Mimi nitaanzia wapi kuongea na kaka David? Na hata nikiongea naye atanisikiliza? Yaani ndo nitakuwa sijamaliza hata nachotaka kuongea nishapata kibao. Lakini nitajaribu kuongea naye.
Wifi, sio eti utajaribu. Wewe ni dada yake. Mweke chini, umshauri kakako. Unasikia wifi yangu?
Wifi yangu, nitajitahidi.
Haya wifi. Basi. Panda juu. Naenda mimi.
Haya bwana, lakini usiwe mnyonge.
Najikaza.
Karibu kaka.
Asante dada. Za saizi.
Salamu za kwako.
Fresh, ni kwema?
Kwema.
Mambo vipi?
Safi tu. Kaka, nilikuwa naomba kuongea nawe kidogo, lakini ungepumzika kwanza.
Mhm. Tunaweza tukaongea tu, kwa maana sina muda mrefu nitatoka tena.
Unatoka tena? Ndio kwanza umefika, afu tena unataka kutoka.
Haya, tuongee kwa sababu kuna mzigo fulani naupitia huko.
Haya. Kaka, nimesikia kwamba unatoka na Naomi kimapenzi.
Nani kakwambia?
Inasemekana mitaani kaka.
Mitaani wapi?
Mitaani tu. Lakini kaka, kama kweli unatoka na Naomi kimapenzi, sio vizuri sababu kumbuka wifi Tina umefunga naye ndoa kanisani, afu isitoshi Tina na Naomi ni marafiki wa karibu sana. Afu wewe unataka kuwachonganisha.
Sikiliza Lilian. Siku nyingine usiniite na kuanza kunieleza maneno ya kijinga.
Samahani kaka, ilikuwa tu ni ushauri.
Ushauri gani wa kijinga wewe?
Samahani kaka.
Rafiki zangu, mbona mmenigaya? Yaani toka mwenzenu kafanya harusi hamjataka kunitembelea.
Hamna bwana, si tupo, sema tu busy wa kazi na mambo mengi tu, lakini tupo, sijali.
Mmenitenga, yani nawamisi kila dakika.
Hata na sisi pia tumekumisi rafiki yetu.
Wewe acha tu Leila.
Ila nakuona uko mnyonge mnyonge hivi, kuna nini?
Naomi.
Naomi
Ya.
kafanyaje tena?
Naomi ni mtu wa kutoka na mume wangu kweli?
Na mume wako?
Leila, Natasha, sisi wote wanne sisi tulikuwa marafiki. Hatukuwa tena kama marafiki, tulikuwa shakuwa kama wandugu. Ila Naomi ameamua kutoka na mume wangu. Imeniumiza moyo sana.
Ulijuaje?
Kuna siku. Halo? Wewe ni nani?
Naongea hapa mke wa David.
Kwa nini wewe unapokea simu ya mume wangu?
Sikia wewe kinyago. Hujaangalia saa kabla ya kupiga simu au ilikuwaje? Bwana sikia nikwambie, sisi tumepumzika saa hizi, umesikia? Kama huna kazi nenda katafute kazi ya kufanya, sawa?
Naomi, nakwambia koma na mume wangu. Yaani wanaume wote umemaliza, yani kituo unaona ni kwa mume wangu tu ndio unafikia. Kaweka Naomi. Hivi ule umalaya niko narudia kukwambia umalaya utauacha lini?
Naomba unisikilize. Sina muda mchafu, sawa? Usiku kama huu nimemisi mpenzi wangu, sawa? Na sina haja ya kusikia sauti mbaya kama ya kwako. Isitoshe mengi Utajua kutoka kwa David, sawa? Mimi sio mwalimu kwanza kuelekeza wewe, eh?
Katoka chafu kweli. Mbona una roho kama ya shetani wewe? David, kwa nini unaweza nifanyia hivyo? Upendani na rafiki yangu kweli?
Kwani ubaya uko wapi?
Ah, kwani ubaya uko wapi? Unasahau kama Naomi ni rafiki yangu?
Hebu niache kelele. Wewe ni kituo cha polisi, lazima nitoe ripoti.
Kituo cha polisi? Wanaume kweli.
Pole sana. Kwani Naomi hizo tabia alizianza tangu lini?
Hivi nyie, eh? Kabisa mnaweza mkakaa hapa na kuanza kuongelea Naomi. Amefanya hivi, Naomi alitoka na David, Naomi sio ametembea na mume wangu. Naomi, eh? Jameni, this is not fair, eh? Anaweza kuwa leo na wewe, kesho na Naomi, kesho kutwa na mimi, mwaka mwingine na Leila. So, hiyo isikushangaze.
Natasha, sikuwa najua kama unaweza kukatamka maneno kama hayo. Yaani nasikia unanishangaza sana. Yaani wewe ni kama vile mtu mwenye alikuwa na kidonda kinatafuta kupona, wewe unakuja tena ukitonesha. Natasha, kweli Naomi ananitendea kitendo kama hicho, wewe unakaa unashangilia.
Hapa ni nyumbani, usikie huru kabisa.
Thank you.
Ingia ndani mama. Ingia ndani. Karibu tena. Hapa ni nyumbani. Kwa chumba kiko juu. Ujisikie huru kabisa. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua hapa nyumbani. Wewe ni mama wa nyumba. Karibu mama. Vipi mazingira hapa? Unaonaje?
No. Naona kuna vitu vichafu vichafu, itabidi tuviondoe.
Kwa hiyo sikuwe na wasi, kesho tutaibadili.
Wewe, hapa ni kwako. Siwezi kuongea na wewe kinyago, nataka niongee na malaya wako. Sasa David, yani katika wanawake wote hapa duniani, rafiki yangu tu ndio uliona kama ndio mwanamke ambaye unaweza kukatoka naye. Wewe kwa kumfahamu waka ka kinyago. Haiko kwa ajili yangu.
Ishia hapo hapo. Hivyo ukiniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini, do I look like kinyago? Jiangalie wewe.
Wewe si malaya tu. Wewe si malaya tu.
Eti malaya.
Malaya.
Nakwambia mimi sio malaya. Wewe kama unafikiri mimi malaya, umechelewa sana Tina. By the way, nakufahamu wewe in and out. Kwa hiyo mimi huwezi kunitisha.
Malaya.
Sasa weka hivyo hivyo, malaya anachukulia mume wako. Huu ni ulimwengu wa technology. We need to change according to technology. We baki na haya ya kupigia deki, eh? Eti na haya madude si madude gani? Sema malaya sijui nini.
Unawaza David atakupeleka kanisani jinsi alivyonipeleka mimi? Nimevaa kanzu nyeupe. Nitizame kwenye kidole.
Wewe unafikiria kanisani tu?
Nitizame kwenye kidole. Wewe nawe sogea huko.
Tina.
Nitizame kwenye kidole, tizama.
Hebu wewe.
Kidole kitu gani? Kwani mimi vidole sina?
Sikiliza wewe.
Mimi vidole sina?
Tina.
Ha, mimi ndio Naomi, ukisikia wengine photocopy.
Hebu Tina, sikiliza. Tina.
Chezea Naomi wewe.
Ngoja nimuoneshe kitu.
Nyumba ishamshinda, unaona lolote.
Hebu njoo.
Nimeshaingia Naomi ndani ya nyumba mtoto.
Nimesema kaa hapa wewe.
Una lolote, nyumba ishakushinda wewe.
Napasha kusema juu ya umalaya wako namleta ndani.
Eti malaya, nakwambia nyumba imeshakushinda, tuachie wenyewe ndio tumeingia.
Nitasema hadi mwisho.
Nimesema leo umeondoka humo wewe.
Na tena mimi naona
Wewe sasa njoo. Sasa wewe.
Hey.
Nasema kaa hapa wewe. Tina, unisikilize.
Papa, ni kitu gani baby?
Kwenye chumba cha juu nisikuone unaleta miguu yako juu huko.
Ni kitu gani?
Kuanzia leo wewe na Lilian mnachangia chumba.
Nimekutendea kosa gani? Niambie papa, kama nimekufanyia kosa niambie.
Tumesikilizana?
Niambie nisamehe. Kitu gani? Mpaka umenipeleka mpaka kwenye chumba cha dada yako ndio nianze kulala.
Tumesikilizana? Umenielewa?
Njoo huyo malaya wako kweli. Huyu mwanamke kakulisha nini mume wangu? Nisamehe. Nimekutendea kosa gani? Niambie David. Ni kitu gani mume wangu?
Hebu Tina.
Ni kitu gani?
Tina. Wewe. Kenge